Nam, vitani tena tunaelekea huku kumekucha na mashambulizi ya Urusi tena katika uwanja wa kivita. Nam, leo nimekuwekea video hii basi upate kuona kichapo ambacho kimeendelea kuwakumba wa Ukraine katika uwanja wa kivita. Basi hizi ni dakika chache za matukio muhimu zaidi ambayo yameendelea kukithiri katika uwanja wa kivita. Basi maripuzi mbalimbali ambayo yanaendelea kufanywa na vikosi vya Urusi dhidi ya vikosi vya Kiukraine basi yamekuwa ni gumzo katika uwanja wa kivita huko kunako nchini Ukraine. Naam, tizama kipande hichi ambacho nakuwekea hapa upate kuona namna ambavyo kikosi cha Ukraine ambacho kilitega kambi katika eneo hili kinavyoripuliwa na vikosi vya Urusi. Kama unapata kuona hapo, huu ni moja kati ya mtambo mzito kwelikweli ambao una makombora mazito, na tizama kipande hichi upate kuona uzito wa makombora haya, lakini pia wanajeshi wa Kiukraine walivyoshambuliwa na mabomu haya. Na kombora hili linawekwa hapa tayari kabisa kufanya mashambulizi. Tizama. Naam, na hivi ndivyo ambavyo vikosi vya Kiukraine vilivyokaa katika eneo hili vimepata kulipuliwa na kombora la Urusi. Wanajeshi hao wa Kiukraine ambao walijisahau kabisa kwamba wapo katika uwanja wa kivita, basi wakaendelea kupiga stori za hapa na pale. Ni kilichoendelea basi ni kama ulivyopata kuona hapo, kombora la Urusi limelipuka karibu yao, ni kana kwamba walikuwa wanatazama muda wote ambao wanaendelea kupiga stori katika eneo hilo. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa, hususan ni kuhusiana na mzozo wa Urusi na Ukraine ambao unaendelea kuchukua taswira mpya siku hadi siku, na kipigo kinaendelea katika uwanja wa kivita, na nami naendelea kukuwekea matukio kaza wa kaza yanayoendelea kutokea katika uwanja wa kivita. Naam, na tukio jingine hili ambao unapata kuliona hapa ni kwamba vikosi vya Urusi vimezikuta silaha za Kiukraine ambazo zilikuwa zimetelekezwa eneo hili baada ya kuwapiga wanajeshi huko Bakhmut. Basi silaha hizi zinageuzwa na kuanza kushambulia huko huko Ukraine na maeneo mengine pia ambako pia vikosi vya Urusi vimeendelea kufanya mashambulizi kwa usiri mkubwa kama unapata kuona hapo. Basi wanaweka kizuizi cha namna hiyo ambapo drones zikipita zitaona kama ni pori tu juu hapo wanaweka matakataka, lakini kumbe mashambulizi yanaendelea kufanyika hapo. Mzinga tu unakuwa umechomoza kwa juu, basi mashambulizi yanaendelea kutokea katika maeneo tofauti tofauti ya Ukraine, na hii inasababisha basi vikosi vya Ukraine kupata tabu zaidi katika uwanja wa kivita kutokana na ubunifu wa vikosi vya Urusi ambao unaendelea kugunduliwa katika maeneo tofauti tofauti, hususan hapo Bakhmut. Basi Bakhmut, vikosi vya Wagner PMC vimeendelea kusogea sogea maeneo tofauti tofauti ambayo bado yalikuwa hayajafikiwa na vikosi vya Wagner PMC, na huku wameendelea kutembeza dozi na kichapo cha kutisha, kitu ambacho kimepelekea vikosi vya Ukraine viendelee kukimbia, lakini pia vingine viendelee kukamatwa kama ambavyo tunapata kuona matukio mbalimbali ambayo nimeendelea kuwekea hapa yakionyesha wanajeshi wa Ukraine wanavyojithalimisha, lakini wengine wanakamatwa kwa namna ya kipekee sana. Naam, na kuletea video nyingine hivi punde, nayo itakuonyesha uwazi namna ambavyo wanajeshi wa Urusi ama niseme kikosi cha Wagner, mwanajeshi mmoja anateka mpaka wanajeshi wasiopungua 10. Basi na kuwekea video hii utapata kuona mwanzo mwisho. Na kwa taarifa nyingine ni kwamba vikosi vya Ukraine na vyenyewe pia vimeendelea kupatiwa silaha na mataifa ya magharibi, lakini bado vita ni mbichi kabisa.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.